Wa imam al-mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf al-azim. Waislam, mimi mwenzenu nimekuwa ni mtu ninayemtegemea sana Allah subhanahu wa ta'ala kupitia adhkari ambazo Mtume Muhammad ametufundisha nazo. Na katika adhkari iliyokuwa nzuri, ndugu yangu Muislamu, katika adhkari inayofungua mara moja maisha yako, katika adhkari inayofungua mara moja riziki zako, basi ni adhkari ya salatu ala nabii. Msalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inawezekana kwamba swala ya Mtume huijui, au inawezekana kama swala za Mtume unazijua za aina nyingi sana, lakini mimi binafsi Sheikh Iddy nasema swala ambayo iliyokuwa ikinitoa sana ni swala hii, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Hii ipige mara 1440 kwa siku, tena kikao kimoja. Usije kusema shekhe, nikipiga mara mia mia je kila baada ya kipindi cha swala. Hapana, huo ni uvivu. Ipige mara 1440 kikao kimoja wakati wa usiku. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Hiyo kwa siku, kikao kimoja, ipige mara 1440. Ukiwa na hasira na maisha, ukitaka maisha shortcut ile, ipige mara 1575 kwa siku, mara 1575. Hizo njaa zitaondoka, riziki zitafunguka, mambo yako yote Allah subhanahu wa ta'ala atayanyosha. Mimi nishafanya na naendelea kufanya, haipiti siku bila kumsalia Mtume Muhammad mara 1575, na ndio maana alhamdulillah mambo yanaenda vizuri sana. Mswalie Mtume, sema hivi: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam mara 1440. Ukiwa na hasira ya maisha, ukitaka shortcut, basi mswalie mara 1575. Mwenyezi Mungu atakuondoshia njaa, riziki zitafunguka, biashara zitakwenda, wayarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah subhanahu wa ta'ala atakushushia riziki wewe sehemu ambayo hutoitarajia. Simu zitakuwa nyingi, kazi zitakuwa nyingi, pesa utaingiza nyingi, na utakuwa maisha ya ghali katika huu ulimwengu, na Mwenyezi Mungu atakutilia baraka katika biashara zako, atakutilia baraka katika kazi zako, na riziki zitamiminika kama vile maji yanavyotoka mbinguni kuja katika mgongo wa ardhi. Msalie Mtume ndugu yangu Muislam, uone maisha yanavyobadilika, na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi inshallah. Mimi ninafanya hivyo kila siku, na ndio maana alhamdulillah mambo yanakwenda vizuri. Tuombe Allah tujalie kheri, tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.